Buku yako, nataka kufundisha kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Leo nitafundisha kichwa kinaitwa kutenda kwa akili kwa ajili ya kesho.
Yes.
Somo langu linaitwa kutenda kwa akili kwa ajili ya kesho. Hilo ndio somo nataka kufundisha leo katikati ya wana wa Mungu.
Yes. Amina.
Kutenda kwa akili kwa ajili ya kesho.
Kwa ajili ya kesho. Amina.
Watu wengi wanafanya vitu kwa sababu wanataka leo.
Amen.
Na kwa sababu hiyo mfumo wa kiroho wowote haufanyagi vitu sasa kwa sababu ya sasa.
Kabisa.
Mfumo wa kiroho unafanya vitu sasa kwa ajili ya kesho.
Amen. Amina.
Ndio maana hata kwenye mambo ya utajiri, mtu akitaka kuwa tajiri au mtu mwenye mawazo ya kuwa tajiri, utamkuta hawazi habari za kesho.
Amen. Ndio. Amina.
Anawaza kuanzia miezi 6 ijayo kwenda mbele.
Amina.
Hao ndio wenye hesabu za kuwa matajiri.
Amen.
Ukiona mtu anawaza kesho, huyo hesabu zake ni za chakula na vitu vidogo vidogo.
Amina.
Lakini anayewaza miezi 6 ijayo, mwaka ujao. Ndio maana leo hakuna vijana wanaopandaga minazi, kwa sababu mnazi unachelewa.
Kabisa. Kabisa.
Anataka apande kitu leo, apande mchicha siku 21 avune, auze, apate hela.
Kabisa. Amina.
Ndio maana watu hawa hawawezi kwenda mbali.
Kabisa kabisa.
Mwambie tenda kwa akili kwa ajili ya kesho.
Tenda kwa ajili ya kesho.
Okay.
Yes.
Leo nataka msomaji wangu nisikie Biblia hapo, ufungue kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 2. Natamani leo mwana wa Mungu masikio yako yafunguke kweli, na Mungu akusaidie uelewe haya. Kwa sababu kuna mambo unaweza ukawa nayo, sio unaweza, uko nayo hata sasa, lakini hayo yametokana na mambo ya jana na juzi na mwaka uliopita, ndiyo yaliyokufikisha hapo leo.
Amina yapo. Amina. Amina.
Ndio maana nikasema kutenda kwa akili kwa ajili ya kesho.
Amina.
Nisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Nisomee mstari mingi kidogo mpaka mstari wa 10.
Maandiko yanasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia,
Nisomee maandiko. Siku ya kufa kwake Mfalme Daudi ikakaribia,
akamuhusia Sulemani mwanawe
anamuhusia Suleimani mtoto wake, akasema,
akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote,
mimi nakwenda njia ya ulimwengu wote, uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume.
basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako,
Anamwambia uyashike mausia ya Bwana Mungu wako,
uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo
uende katika njia zake, uzishike sheria zake na ahadi zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa sana kila ufanyalo
na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilolinena kwa habari yangu.
na kila utazamapo, ili Mungu afanye imara ahadi yake ambayo aliwahi kuongea kwa ajili yangu. Mungu aliwahi kuahidiana na Daudi vitu. Sasa Daudi atakaribia kufa. Sasa anamwambia Sulemani, utembee katika haya ili ile ahadi Mungu aliyoniahidia itokee.
Yes. Amina. Amina.
Endelea.
Akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao,
Ikiwa watoto wako wataiangalia njia,
wakienda mbele zangu
wakienda mbele zangu kwa kweli na kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema,
kwa kweli na kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli.
hatakosa mtu atakayekaa kwenye kiti cha enzi cha Israeli.
Na zaidi ya hayo, umejua alivyonitenda Yoabu
Na zaidi ya hayo, unajua alivyonitenda Yoabu mwana wa Seruya,
mwana wa Seruya, yani alivyowatenda majemedari wawili wa majeshi ya Israeli,
alivyowafanyia majemedali wawili
wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri
wa majeshi ya Israeli, Abineri mwana wa Neri
na Amasa mwana wa Yetheri, ambao waliwaua na kuimwaga damu
na Amasa mwana wa Etheri, ambao aliwaua na kumwaga damu ya vita wakati kuna amani.
ya vita wakati wa amani, akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake
Akaweka damu ya vita mshipi uliokuwa kiunoni mwake.
na viatu vilivyokuwa miguuni mwake.
Ndiyo.
Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako,
Kwa hiyo akamwambia Suleimani, kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako,
wala usimwachie mvi zake kushukia ahera
usimwache au usimwachie mvi zake kushuka ahela kwa amani.
kwa amani, lakini ufanye mema, uwafanyie mema wana wa Barzilai.
Maana yake hapa anaelekeza kuua mtu, nitakuonyesha hapo mbele.
Amina.
Anasema lakini wafanyie mema.
Wana wa Barzilai Mgileadi wawe miongoni mwao walao mezani pako.
Kuna watu wafanyie mema, Wawe wanakula mezani pako.
Kwa jinsi walivyonijilia nilipokuwa nimekimbia mbele ya Absalomu
Mema haya unayowatendea ni kwa sababu kuna wakati niliwahi kukimbia mbele ya Absalom ndugu yako.
ndugu yako. Hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei
Akasema lakini pia kuna mtu anaitwa Shimei mwana wa Gera Mbenyamini
mwana wa Gera Mbenyamini wa Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu.
Huyu alinilaani.
Siku ile nilipokwenda Mahanaimu,
Siku ile naenda Mahanaimu,
lakini akashuka kunilaki kule Yordani.
lakini akagundua kosa lake, akashuka kunilaki huko chini.
Nami nikamwapia kwa Bwana, nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga.
Nikamwapia kwa Bwana, nikamwambia mimi sitakuua kwa upanga.
Basi kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe u mtu wa akili,
Basi usimwachilie na yeye. Anasema wewe ni mtu wa nini?
wa akili, Wa akili,
Wewe ni mtu wa nini? Wa akili. Akasema kwa kuwa wewe ni mtu wa akili, na huyo Shimei usimwachilie.
nawe utajua.
Endelea.
Nawe utajua ikupasayo umtendee,
Utaelewa ikupasayo kumtendea, na mvi zake utazishusha ahela pamoja na damu.
na mvi zake utazishusha ahera pamoja na damu. Basi Daudi akalala na babaze,
Daudi akalala na babaze, akazikwa mjini mwa Daudi.
akazikwa mjini mwa Daudi. Na siku alizotawala Daudi juu ya Israeli zilikuwa miaka 40.
Mwisho hapo, acha hapo.
Amina.
Nataka mnisikize vizuri wana wa Mungu leo.
Amen.
Ndio maana ninasoma kinasema, kichwa somo kinasema utende kwa akili kwa sababu ya kesho.
Amina.
Daudi alitawala Israeli kwa muda mrefu.
Amina.
Lakini Daudi kuna watu ambao alitoa amri wakati anataka kufa wafanyiwe mema.
Amina.
Lakini kuna amri alizozitoa watu wauawe.
Amen. Amina.
Shimei na
Yoabu.
Yoabu.
Yes.
Hawa wanatakiwa wafe.
Amina.
Hii ni oda anaitoa Daudi kwa mtoto wake Suleiman.
Amina.
Anamwambia hawa wawili, hakikisha hawa wasiishi.
Amina. Amina.
Mimi nina kiapo na Shimei kwa sababu aliwahi kunilaani.
Amina.
Lakini bahati mbaya akaja akaniomba msamaha.
Amina.
Sasa kwa sababu mtu akikuomba msamaha utakiwa msamehe.
Amina.
Nimemsamehe. Lakini kwa kitu alichofanya, haikumpasa msamaha.
Amina, Amen.
Lakini sasa ninakuomba mwanangu, huyu bwana ukiingia kwenye kiti cha kifalme, hakikisha huyu unamuua.
Amina, Amen, Amina.
Unamshusha ahela.
Yes.
Yeye Shimei pamoja na Yoabu.
Amina.
Yoabu kinachomfanya na kufa kwa sababu alimuua Abineri.
Amen, Amina.
Aliwahi kumuua Abineri wakati Daudi anasema Abineri awe hai.
Amen.
Yoabu akachukua jukumu lake. Yoabu alikuwa kamanda wa vita wa Daudi.
Amina.
Sasa akachukua jukumu la kwenda kumuua Abineri bila ridhaa ya Daudi.
Amina.
Abineri kuna mambo alifanya.
Amen.
Lakini sasa Daudi alimsamehe kwa sababu hayakuwa mambo yanayotaka mauti. Sasa baada ya muda Yoabu akaenda akamuua. Alivyomuua lile jambo likamuuzi sana Daudi, kwa sababu ni kweli Abineri kuna kosa lilifanya.
Amina.
Lakini hilo kosa halikumfaa apate mauti. Sasa Daudi anakaribia kufa.
Amina.
Anatoa oda.
Yes.
Oda anayotoa.
Amina.
Kumbuka Yoabu, kumbuka Shimei. Walikuwepo bado kwenye ufalme wake.
Amina.
Lakini wanaishi na yeye. Lakini Daudi kuna namna anawatazama.
Amen.
Sasa akasema hawa siwezi kuangamiza mimi kwa sababu nishajikomiti kwa kiapo.
Amina.
Kwamba sitawaua.
Amen.
Ila sasa nitaacha hii kazi kwa mtu ambaye hana kiapo na wao ashughulike nao.
Amen. Amina.
Daudi akafa.
Yes.
Alipokufa, kwa kueleza tu, sikutaka kusoma maandiko mengi.
Amen.
Alipokufa ndio pale sasa Suleimani anataka kuua mtu.
Yes.
Anataka kumuua mtu anaitwa Shimei.
Amina.
Akawaza, nitamuuaje mtu ambaye hajanikosea? Akaweka sharti, akamwita Shimei, akamwambia Shimei, nataka uje.
Yes.
Ila Shimei nakutaka ujenge hapa Yerusalemu.
Amina.
Na muda utakao kaa Yerusalemu usiondoke kwenda mji wowote. Ila maisha yako yote uishi hapa.
Amina.
Na siku ukiondoka, nitakuua.
Amen, Kabisa.
Shimei akawaza akasema kama jambo lenyewe ndio hilo, haina shida.
Amen.
Na ninajua Shimei alikuwa na taarifa.
Amen.
Kuhusu Daudi alivyoacha maagizo kwa Suleimani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Shimei akaishi pale.
Mm.
Baada ya muda Biblia inasema Shimei alikuwa na tajiri.
Yes.
Watumwa wake wakatoroka kwenda kijiji kingine.
Amina. Mm.
Halafu Shimei akasahau kiapo chake na Suleimani.
Amina. Amen.
Akatoka akaenda kuwafuata wafanyakazi wake.
Amina.
Akatoka kwenye mji alioambiwa usitoke. Alivyotoka watu wakamfuata Suleiman.
Amina.
Wakamwambia, wewe si umemwambia Shimei usitoke? Ndio.
Mm. Mm.
Mbona ametoka?
Amen.
Wakasema kamuiteni.
Amen.
Alipoitwa akaulizwa, wewe bwana, si tumekubaliana usiondoke hapa?
Yes.
Akasema ndio.
Mm.
Kwa nini uliondoka? Akasema watumwa wangu walinikimbia.
Yes.
Akasema pamoja na kukimbiwa na watumwa, haya sio mapatano.
Mm. Mm.
Wakamuua Shimei.
Amina.
Lakini kifo cha Shimei hakikuanzia kwa Suleiman.
Yes.
Kifo cha Shimei kilianza wakati alivyotenda mabaya kwa Daudi.
Mm. Amina.
Siku moja Daudi alipokuwa kwenye kiti cha kifalme, mtoto wake anaitwa Absalom.
Yes. Amina.
Absalom akataka kukaa kwenye kiti cha baba yake wakati baba yake yuko hai.
Amen. Mm.
Akachukua farasi na watu wengi, akapanda juu ya farasi, akaanza kuzunguka kwenye mji akijitangaza kwamba yeye ni mfalme.
Yes. Amen. Mm. Mm. Amina.
Lakini pia akapanga mbinu za kumuua Daudi baba yake ili achukue kiti kimabavu.
Amen. Amina.
Ndipo Daudi mfalme akamkimbia mtoto wake Absalom, mtoto wake wa kwanza kabisa wa kumzaa.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Hapa anaanza kujifunza kitu. Kumbe hata mtoto anaweza akakumaliza kabisa kabisa, anaweza akamaliza maisha yako.
Mm. Kabisa. Kabisa. Mm, kabisa.
Sasa akamkimbia Daudi, akakimbia.
Amen.
Alipokimbia Shimei sasa alikuwa kamanda wa Daudi.
Amen.
Alivyoona watu wengi wameunganika na Absalom, akaacha nafasi ya Daudi, akaamua kumfuata Absalom.
Mm. Amen. Mm.
Wakati wanakwenda, akashuka kwenye kilima mojawapo, akaanza kumlaani Daudi, akaanza kuzungumza maneno mabaya kwa Daudi ili Daudi apotee na kuangamia.
Mm. Amina.
Bahati mbaya, bahati mbaya, bahati mbaya, Absalom akashindwa kukaa kwenye kile kiti.
Amen. Amina. Amen. Amina. Mm.
Sasa Shimei alivyoona tayari issue ishaharibika, akamfuata Daudi kwa unyenyekevu.
Mm. Amina. Yes.
Akamwambia, mtumishi wa Bwana, naomba unisamehe tu, nimepitiwa.
Mm.
Daudi akasema haina shida, nitakusamehe.
Mm. Amen.
Lakini jambo alilofanya ni kubwa, ni baya zaidi.
Amina.
Ndio sababu iliyofanya Daudi amwagize Suleiman kumuua Shimei.
Mm. Amina.
Tuko pamoja wana wa Mungu?
Amina.
Sasa nisikilize, kuna mahali naelekea.
Yes. Amina Baba.
Kuna siku moja, kuna afisa mmoja tajiri kipindi cha Yesu mwana wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Huyu afisa alikuwa na mtumwa wake, mfanyakazi wake.
Yes. Mm.
Ghafla mfanyakazi wake akaumwa sana.
Amen.
Halafu yule mtumwa akatuma watu kwa Wayahudi.
Amen.
Wakasema, tunawaomba mumwendee Yesu.
Yes. Mm.
Mkifika mumwambie
Amina.
mtumwa wangu anaumwa, anaomba uende ukamponye.
Mm. Amina.
Wale waliotumwa na yule bwana wakaenda.
Mm. Amina.
Walivyofika wakamwambia Yesu, kuna bwana ametutuma, lakini ametutuma uende ukamponye mtoto wake.
Yes. Amina. Mm. Amina.
Lakini kabla Yesu hajajibu akamwambia, huyo bwana anastahili kutendewa haya, kwa sababu huyo bwana analipenda taifa letu, na huyo bwana aliwahi kutujengea hekalu.
Mm. Amina. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo tunakuomba sana ukamponye mtoto wake.
Amina. Amen.
Hiyo ndio kitabu cha Luka.
Yes.
Kitabu cha Luka. Andika hilo andiko. Kitabu cha Luka. Luka 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Luka. Huyu bwana, huyu afisa
Mm.
alitenda siku za nyuma.
Amina.
Alifanya siku zilizopita.
Amen.
Na hapa ndio nikaja kuona.
Mm.
Nilikuwa katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Nikaona kuna watu wanapita matatizo makubwa, ila wao hawajasababisha kabisa.
Yes, Baba. Amina. Mm.
Waliosababisha ni wazazi wao, waliwatenda watu baadhi ya watu hila.
Yes. Mm.
Sasa matunda wanapata watoto wao.
Yes. Amen.
Some maandiko.
Maandiko yanasema alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote
Alipomaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, akaingia Kapernaumu.
masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu, na mtumwa wake akida mmoja
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, Karibu na kufa.
alikuwa hawezi, karibu na kufa. Naye ni mtu aliyempenda sana.
Na ni mtu aliyempenda sana.
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake.
Akatuma wazee wa Wayahudi kwake Kumuomba aje amponye mtumwa wake.
kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana.
Wakamsihi sana.
Wakisema, amestahili huyu.
Wakisema, Ngoja kwanza, wanaomsihi ni huyo afisa au ni watu waliotumwa?
Ni watu waliotumwa.
Biblia inasema wakamsihi sana. Maana yake wale watumwa walibeba jukumu la yule afisa au yule akida.
Yes. Amina. Amen.
Waliongea kwa uzito sana mbele za Yesu.
Amen.
Na kilichofanya waongee kwa uzito ni kwa sababu yule akida aliyowafanyia miaka iliyopita.
Amen. Amina. Amen. Makofi yako wapi?
Soma, endelea.
Yes.
Akamwambiaje?
Walimsihi sana.
Walimsihi sana.
Wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili,
Wakisemaje? Amestahili huyu mtendee, maana analipenda taifa letu, na yeye alitujengea sinagogi.
maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao.
Basi Acha hapo hapo.
Amina.
Tulia tu hapo hapo. Amen.
Amen. Yes.
Akasema amestahili kwa sababu ametujengea nini? Sinagogi.
Sinagogi.
Lakini kabla Yesu hajaenda kumponya, yule afisa akamwambia, Bwana, mimi ni mtu mwenye mamlaka.
Amina.
Ongea tu huko huko.
Amen.
Jambo litafanyika.
Amina.
Lakini nataka tunaangalia nini hapa? Tunaangalia kilichofanya Wayahudi waende na kubembeleza.
Amina.
Ni kwa sababu ya yule afisa au yule akida aliyotenda juzi, aliyotenda mwaka uliopita.
Amen. Amina. Amen.
Unaanza kujifunza.
Yes.
Hapa tumeangalia habari za Yoabu, habari za Shimei, kwamba waliandaliwa mauti.
Amina. Amen.
Lakini huyo huyo Daudi anamwambia Suleimani, kuna watu hakikisha wale mezani pako.
Amina. Amen. Amina.
Hiyo ni amri ya Baba.
Amina.
Maneno ya mwisho ya Daudi.
Yes.
Na unajua maneno ya marehemu ya mwisho yana nguvu.
Kabisa.
Daudi anataka kufa.
Yes.
Anaambia kuna watu akawataja, akasema hao uhakikishe wanakula kwenye meza yako.
Amina. Amina.
Sasa it doesn't wakoje, lakini hakikisha hao watu wale mezani kwako.
Amina.
Kwa nini wale mezani kwako? Kwa sababu kuna mambo na yakumbuka walionitendea.
Amina. Amen.
Mtakumbuka vizuri siku moja wakati mbiu imetoka kwenye kitabu cha Esther kwamba Wayahudi wote wauawe.
Yes. Amina.
Siku moja wakati mbiu ile imeshapigwa na Wayahudi wao katika hatari ya kuangamizwa, Biblia inasema kwamba usiku mmoja mfalme akakosa usingizi.
Amen.
Halafu akawaambia watu wake, nataka mniletee vitabu vya taarifa.
Amina.
Leo nataka nipitie taarifa za nchi.
Yes.
Wakati anapitia taarifa za nchi, Mungu akamsukuma akasoma mahali ambapo Mordekai aliwahi kumtetea mfalme.
Amen. Amina.
Baada ya walinzi wa mfalme walipokuwa wanapanga mbinu kwenda kuingia kumuua mfalme.
Amina.
Mordekai akaenda kamtonya mfalme, akamwambia, Bwana, tembea kwa umakini, kwa sababu nimesikia walinzi wako wameandaa hatari ya maisha yako.
Yes. Amina. Amina.
Kwa hiyo uwe makini. Sasa mfalme hajawahi kumtendea mema wakati wote, pamoja na kupeleka ushilawadu, hajamfanyia jambo zuri.
Yes. Amina.
Miaka ikapita, mbiu ikatangazwa ya kuuawa kwao.
Amina.
Mfalme usiku anasoma hizo taarifa, anakumbuka kumbe mfalme alikuwa na tabia ya kuweka rekodi juu ya mema yaliyofanywa na mtu.
Amina. Amina. Amen.
Na wewe uwe na tabia ya kuweka rekodi juu ya mema, usiweke rekodi ya mabaya.
Amina. Yes.
Kwa sababu kuna watu wana rekodi ya vitabu vya mabaya ila hawana hata karatasi moja ya rekodi ya mema.
Kabisa kabisa, Amina.
Hawa watu hawafaagi kabisa.
Kabisa kabisa.
Sasa alivyosoma akagundua Mordekai aliwahi kumwepusha na hatari.
Amina.
Halafu ndipo Wayahudi walipata fadhili kupitia Esther na Mordekai.
Yes. Amina.
Lakini Wayahudi wote walitakiwa kuuawa.
Amen. Kabisa.
Kwa utagundua kwamba jambo utakalolitenda utalivuna.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema apandacho mtu atavuna.
Yes. Amina. Amina.
Ukipanda ushindi utapata ushindi.
Amen.
Ukipanda mabaya utapata mabaya.
Amina.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia au unavyotenda kwa akili kwa sababu ya kesho.
Amina.
Kuna watu wanaishi maisha mazuri lakini ukiangalia Si juhudi yao, ila wazazi wao namna walivyotenda, mema yanawafuata.
Kabisa kabisa. Amina. Amen. Amina. Amina.
Na kuna watu wana changamoto, si kwamba wanazitaka hizo changamoto, ni kwa sababu ya wazazi wao walivyotenda, changamoto zinawapata.
Amina. Amen. Amina.
Nami nakushauri unayenisikia, tenda kwa akili kwa ajili ya watoto wako.
Amina.
Kuna mambo unayafanya leo yanaweza yasitokee kwako sasa hivi, lakini kizazi
Amen. Amina. Amen. Yes.
kikatembea kwenye barabara ya mema.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Siku moja Yakobo alikuwa amechoka, yuko mahali amechoka kweli kweli.
Amina.
Mungu akamtokea Yakobo, alafu akamwambia statement ambayo nikitafakari mimi nawaza, kwa mfano Ibrahimu angekuwa amekorofisha ingekuwaje?
Amen.
Au Isaka amekorofisha ingekuwaje? Anamwambia nitakubariki kwa ajili ya Ibrahimu baba yako.
Amina. Amen.
Yaani sikupi wewe kwa sababu ni wewe, ila nakupa wewe kwa sababu kuna mtu alipanda mahali.
Amen. Amen. Yes.
Kwa hiyo kuna watu ambao wakiangaliwa namna hii, na nikupe akili leo, kuna watu wamekuja kwa Kristo lakini wazazi wao wametenda mabaya sana.
Amina Baba. Yes. Amen.
Sasa ili mema yaanze kufuatana huyo mtu, ukiwa ndani ya Kristo ufanye juhudi kumtumikia.
Amina. Amina.
Tofauti ni hiki, watu wengi wakiwa ndani ya Kristo wanataka wapokee kwa Kristo, wakati kwenye mashina waliotokea ni mashina maovu.
Amen. Hapo sasa.
Kumbe atakiwa yeye amtumikie ili Mungu aanze kufanya kazi ya maisha yake, sio ahitaji msaada.
Amina. Amen.
Kuna watu wanakuja kwa Kristo hawaji kumtumikia, ila wanakuja kuhitaji msaada, wakati huku mashina waliotokea ni mabaya.
Amen. Amina. Hapo. Amina. Kabisa. Yes.
Amen.
Amina.
Hapa ndio mtu anakaa kwenye wokovu miaka 20, miaka 40, hakuna jambo linatokea. Kwa nini?
Kabisa.
Kwa sababu ametokea shina baya, na kwa Kristo hajaja kumtumikia, amekuja kuhitaji.
Amina. Amina. Amina.
Ndio tofauti
Yes.
ambacho kwa kutokuelewa watu wengi nisikize nikueleze kweli, usidanganyike.
Amina Baba. Yes.
Ufalme wa kiroho umekaa kikanuni.
Amina. Amen.
Usidanganywe na mtu yoyote akikwambia kila kijanja kijanja, haya mambo yamekaa kikanuni.
Amina. Kabisa.
Ukiingia kwa Kristo, hakikisha unazalisha faida.
Amina.
Kuna watu wako kwa Kristo hawazalishi faida yoyote, ila wanahitaji vya Kristo.
Amen. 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 Amen.
Okay, unaweza ukapata uponyaji,
Amina.
ila usikae ukaupoteza.
Kabisa. Amina.
Nikueleze kweli, Kristo anataka watu watakaomtumikia.
Yes. Amina. Yes.
Baraka zipo, uponyaji upo, mema yapo, ila anataka mioyo ambayo inamtaka yeye.
Zipo. Yapo. Amina.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Mwambie mwenzako utakayotenda leo yatatokea kesho.
Utakayotenda leo yatokea kesho.
Kuna mama mmoja aliwahi kunipigia simu.
Amina.
Wakati simu yake inaingia, kabla hajaongea, ulimwengu wa kiroho kanifungukia.
Amen.
Nikasikia anayotaka kunieleza, na nikasikia haya anayoyataka hayatawezekana kwa sababu yeye amefanya 1 2 3.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sasa watoto wake wana mzigo mzito, ila aliyesababisha ni yeye, na wao hawamtumikii Kristo.
Amen. Amina. Amen. Amina. Yes.
Sasa nikasema nimpige ili kombola. Nikamwambia mama, Mungu atakusaidia mama, atakusaidia.
Amina.
Lakini ukweli ni kwamba Mungu hakuwa tayari kumsaidia kwa sababu yeye kuna mambo aliyoyatenda yanaleta shida kwa kizazi.
Amina. Amen. Amina.
Kuna watu wanaochagua leo mambo, wanachagua maisha.
Yes. Amen.
Hayo maisha wanayoyachagua wakiwaza wanapatia,
Amina.
ila watagundua baadaye wana kizazi hovyo.
Amen. Amina.
Ndio maana wale wanaotafuta fedha za mashetani wakimalizika kufa na pesa inapotea, na watoto wao wanakuwa wapumbavu,
Ndio. Yes. Amina. Kabisa kabisa.
wanakuwa watu wasioeleweka.
Kabisa.
Kwa sababu unakuta kuna wengine wametumia nyota za watu, Hao walioibiwa nyota zao wanakata mikaa huko.
Amina. Kabisa.
Halafu jamaa liko mjini lina kitambi namna hii.
Kabisa.
Limevaa na suti namna hii.
Kabisa.
Lakini limekamata nyota za watu na watu wanapata shida kulima vibarua huko. Utafikiri kizazi chake kitakuwaje?
Amina, hapo sasa, hapo sasa.
Amen.
Amina.
Mwambie mwenzako utakayechagua leo. Mwambie itatokea na kesho. Kwa hiyo angalia unavyotenda. Mwambie tenda kwa akili.
Tenda kwa akili.
Mwambie tena tenda kwa akili. Mwambie tena tenda kwa akili.
Tenda kwa akili.
Nisomee kitabu cha Samueli wa pili.
Yes.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9. Mimi nakwambia mwanangu, niwaambie ukweli mlioko hapa.
Amen.
Kuna wengine mshatoa fedha nyingi kwenye ufalme.
Amina.
Mshapanda mbegu nyingi.
Kabisa kabisa.
Lakini mnaona kama havifanyiki. Niwaambie kweli.
Amina.
Hiyo iko recorded.
Amina. Yes.
Saa usiozani. Kuna kimbunga kitatokea.
Amen.
Ni kwa dakika moja Mungu anabadilisha maisha yako.
Amina.
Na historia yako inabadilika kabisa.
Yes. Makofi yako.
Hautahitaji siku mbili, hautahitaji siku tatu, wala siku nne. Ni siku moja, Ni dakika moja, Maisha yanapinduliwa.
Amina. Amen. Amina.
Kwa hiyo usichoke kumtumikia Bwana.
Amina.
Na usichoke kutenda mema.
Amen.
Kwa sababu hakika yako recorded.
Amina.
Samueli wa pili.
Mstari
Samueli wa pili mstari wa kwanza nisomee hapo.
sura ya 9 Maandiko yanasema, kisha Daudi akasema,
Kisha Daudi akasema, je,
je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli?
Kuna mtu amesalia kwenye nyumba ya Sauli?
Nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani.
Nataka nimtendee mema kwa ajili Ya Yonathani.
ya Yonathani.
Subiri kwanza.
Yes.
Sauli alikuwa ni mfalme. Mtakumbuka chanzo cha Sauli kuharibu ufalme wake ni baada ya kupakwa mafuta na Bwana na akaagizwa akawaangamize Waamaleki wote.
Amen. Amina.
Na baada ya kwenda kuwaangamiza akambakisha Agagi, akabakisha na ng'ombe.
Amina. Amina.
Nabii Samueli alipomtokea akamwambia, Mungu alikuagiza nini? Alikutia mafuta umfuate, utii amri zake, ukawaangamize Waamaleki wote.
Amen. Amina.
Mbona umembakisha Agagi? Mbona umembakisha na ng'ombe? Sauli akasema, ni kwa sababu nimeacha vitu hivi, nimtolee Mungu sadaka.
Amen. Amina.
Samueli akamwambia,
Yes.
ufalme wako amepewa jirani yako.
Amina.
Ndio chanzo cha Daudi kuingia kwenye mfumo wa kuanza kupata ufalme.
Yes. Amina.
Ufalme wa Daudi alinyang'anywa Sauli.
Amina.
Akapewa Daudi.
Amen.
Naanza kuona hata kwenye uchungaji nilioko hapa, nikileta ujinga na nyang'anywa, anapewa mchungaji bora.
Amina.
Kitabu cha Yeremia kinasema, nami nitawapa wachungaji, nitawapa mchungaji atakayeupendeza moyo wangu. Kuna maandiko ukiyasoma kama mchungaji yanakupa warning.
Amina.
Siku moja nikiwa na bwana mmoja anaitwa, tuna yule pastor yule, nimemsahau hata jina lake.
Yes.
Akasema sisi tumeajiriwa kwenye kazi ya ufalme.
Amina.
Na siku tukileta shida, Mungu atatufuta kazi.
Amen. Amina.
Na hii ni hakika.
Kabisa.
Unaweza ukafutwa kazi.
Amina.
Ukawa uko hapa lakini uko boshen.
Kabisa.
Kwa sababu hujaupendeza moyo wa Mungu.
Amina.
Mwanangu Lucy, kumbe uko hapa?
Yupo.
Haya, shakuona.
Yes.
Amen.
Amina.
Unaweza ukafutwa kazi. Amen.
Amina.
Sikiliza, Sauli akanyang'anywa ufalme.
Amina.
Akapewa Daudi.
Amen.
Hapo ndipo vita ilipoanza kati ya Sauli Na Daudi.
na Daudi. Amina.
Sauli akamtafuta kumuua. Sauli akatafuta kumuua Daudi, sio mara moja wala mara mbili.
Amina.
Kwa sababu ufalme tayari Mungu anasema nimeutoa kwako, nimempa jirani yako.
Yes.
Daudi aliwahi kwepa mkuki kwenye ukachoma ukuta.
Yes.
Sauli aliwahi kumtime Daudi. Akataka kumuua kwa sababu anajua ufalme huu unaondoka.
Amina.
Akamtime Daudi, akamrushia mkuki.
Amina.
Daudi akaepa, ukachoma ukuta.
Amina.
Anachokitafuta ni kwamba Daudi asije akamiliki.
Amina.
Lakini aliyesema atamiliki ni Bwana.
Amen. Amina.
Bwana atakupigania.
Amina.
Na utanyamaza kimya.
Amen. Yes.
Sasa katika huko kumtafuta, Sauli alikuwa na watoto wengi.
Amina.
Lakini kulikuwa na mtoto mmoja anaitwa Yonathani.
Amen.
Yonathani, Biblia inasema Moyo wa Yonathani ukaambatana na Daudi.
Amina. Mm.
Akawa anampa taarifa Daudi, anamwambia Daudi, mzee wangu jana tulivyokuwa tunakula chakula cha jioni, alikuwa amepanga anataka akupige akikukamata, kwa hiyo jifiche.
Mm. Mm. Amina. Mm. Amina.
Sasa Daudi alikuwa anapokea taarifa kwa Yonathani, kila mtego anaoutega Sauli, Yonathani anaenda kumpasha Daudi habari.
Amen. Mm. Amina.
Na gundua hata mtoto wako anaweza akakusaliti ukienda tofauti.
Yes. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Umemzaa kabisa akaenda tofauti.
Mm. Amina.
Mungu akabadilisha moyo wake kwa sababu ni mwanangu kipenzi, unamsemesha mimi, akakugeuka baadaye akampa taarifa adui yako.
Mm. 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 Amina. Yes.
Sasa katika hiyo yote Daudi kuepushwa na mambo mengi kwa kupewa taarifa na Yonathani.
Mm. Amen. Amina. Amen.
Siku moja Sauli alikufa na watu walikufa na Yonathani mwenyewe alikufa.
Amen. Amina.
Sasa Daudi yuko kwenye kiti cha kifalme.
Mm.
Daudi anataka alipe fadhila bwana.
Amina.
Kuna vitu vingi amefanyiwa, anataka alipe fadhila.
Mm. Amina.
Ndio akauliza, hakuna mtu aliyebaki kwenye nyumba ya Sauli?
Yes. Mm.
Nataka nimfanyie mema.
Amina.
Ukisoma Biblia, kuna siku moja Daudi alipokuwa mfalme.
Mm. Amina.
Mnakumbuka Makonda?
Yes.
Kuna siku moja Dar es Salaam asema viwete wote wasionekane mjini.
Amina.
Mnakumbuka eh?
Amen.
Aliwahi kuwafukuza viwete mjini.
Yes.
Wale ombaomba akatoa amri kwamba sasa hataki mtu hakuna, ondoke, akawaondoa. Alikuwa anakuja nani? Rais nani wa nchi fulani alikuwa yuko anakuja, akawaondoa. Na Daudi aliwahi kufanya hivyo.
Yes. Amina.
Sio lazima viwete wote town nisione.
Yes. Mm.
Nisione.
Amina.
Aliwahi kutoa hiyo amri Daudi.
Mm.
Sasa mbaya zaidi, siku moja kwenye nyumba ya Yonathani kuna kijana mmoja alikuwa mzima tu, hana shida, anaitwa Mefiboshethi.
Mm. Amin. Mm.
Siku moja wakati mfanyakazi anambeba anakimbia vita, akamwangusha yule mtoto pa, akavunjika akawa mlemavu.
Mm. Amina. Yes.
Na Daudi aliwahi kutoa oda ya kuwaondoa walemavu. Sasa huyo Mefiboshethi alikuwa ameenda kufichwa kwenye nyumba ya watu fulani.
Amina.
Sasa Daudi anataka atende mema, kuna watu anataka wafanyie mema.
Mm.
Akauliza, kuna mtu aliyebaki wa nyumba ya Yonathani? Nataka nitende mema kwenye nyumba ya Sauli, maana Sauli ndio aliyemzaa Yonathani.
Amina.
Sasa nataka nifanye mema, kuna mtu yoyote?
Amina. Mm.
Mfanyakazi mmoja akasema, bwana, kuna mtu.
Yes. Mm. Mm.
Kuna mtu mmoja, ila huyo mtu mlemavu.
Amina. Yes. Kiwete. Amina.
Na wewe hujawahi kutoa amri ya kuondoa?
Walemavu.
Tufanyeje?
Mm.
Akasema, potelea mbali, nileteeni kwa ajili ya Yonathani, nileteeni.
Amina. Amina. Amen.
Utagundua hata Mefiboshethi alivyofika kwa mfalme, alivyoingia kwa mfalme, mfalme akamwambia, nakufanyia haya sio kwa ajili yako,
Yes. Mm. Amina.
haya nayafanya kwa sababu ya baba yako Yonathani, nakufanyia haya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kutoka sasa utakula mezani pangu, utaishi hapa.
Mm. Amina. Mm. Amen.
Biblia inasema Mefiboshethi akapiga magoti na kuinama kifudifudi, akasema hata mimi mbwa mfu, maana alikuwa ashajikatia tamaa.
Yes. Mm. Mm.
Akasema hata mimi mbwa mfu nastahili haya. Akasema ndio, pamoja na hayo yote, lakini wewe kaa hapa, utakula hapa.
Yes.
Halafu Daudi akaita mfanyakazi aliyekuwa kwenye nyumba ya Sauli, akasema njoo haraka.
Amina.
Akasema umemuona huyu?
Mm.
Umemuona huyu hapa? Ni mlemavu.
Amen. Mm.
Sasa mimi nilikuwa nimehodhi mashamba yote ya Sauli.
Amina.
Kuanzia sasa nimemrudishia huyu.
Yes. Amina.
Na wewe na nyumba yako, alikuwa na watoto 15, anasema wewe na nyumba yako na wafanyakazi wako wote mtalima mashamba ya huyu bwana.
Amina. Amen. Amina.
Anatoa amri rahisi, mtalima mashamba ya huyu bwana na chakula chote mtampa yeye.
Mm. Mm. Amina. Yes.
Hii ni jambo la ajabu sana.
Sana sana.
Lakini hafanyiwi hayo kwa sababu ya yeye, anafanyiwa hayo kwa sababu ya mambo aliyofanya baba yake miaka 20 iliyopita.
Mm. Amina. Amen. Amina. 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 Yes.
Mwambie mwenzako usichoke kutenda mema. Mwambie tena usichoke kutenda mema. Mwambie hakika utavuna. Mwambie tena utavuna kweli kweli. Okay. Kuna historia moja
Yes. Mm.
nilisikia na hii ni ya kweli.
Amina.
Mtu mmoja katika nchi fulani
Mm. Yes.
walikuwa wana ujenzi wa kanisa, wakatakiwa watu watoe.
Amen.
Kukatokea tajiri mmoja
Yes.
Anataka figo yako moja au jicho lako ili kanisa lijengwe. Mtu mmoja akasema natoa.
Yes.
Sio uongo. Akafanya hivyo.
Amina.
Kwenye ile nchi.
Yes.
Mawaziri, watu wakuu, wanatoka kwenye kizazi chake.
Amen. Amen. Amina.
Wangapi walikusikia hiyo habari? Hamna hata mmoja hapa. Msomaji vitabu. Mnasikia? Mmewahi kusikia? Okay. Hivyo ndivyo ilivyo.
Amina.
Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa?
Amina.
Kuna jambo ukilifanya utaondoka.
Amina.
Lakini watasema huyu ametoka kwenye ukoo wa Shilima.
Yes. Amina.
Hupo ila unaongea. Ibrahimu hayupo mpaka leo.
Amina.
Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu kila mahali Ibrahimu.
Amina, amina.
Mungu wa Isaka unafaa kupangilia. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo unapangilia.
Amina.
Kinachofanya ufanye hivyo ni baada ya mtu kutenda sawa sawa.
Yes. Amina.
Na kumbukumbu lake likabaki.
Amina. Kabisa.
Kuna watu wakilala kumbukumbu lao litabaki.
Kabisa.
Lakini kuna watu wakilala hatutawakumbuka tena.
Amen.
Siku moja namsikiliza Masanja.
Amina.
Mahubiri ya Masanja nikacheka kweli. Anachekesha kwenye mahubiri yake.
Amina.
Lakini anahubiri afu ilikuwa msibani. Akasema mimi nataka nitengeneze wazifu wangu mzuri nikiwa hapa duniani. Akasema nilikuwa nasoma nasikiza wazifu wa huyu maiti, marehemu aliyekufa hapa. Nikisikiza wazifu wake mpaka natamani kwamba na mimi angalau.
Amina.
Anaongea anafundisha.
Yes.
Alikuwa anaongea katikati ya msiba. Akasema unasikia jamaa na nani yake afu linampenda Yesu.
Amina.
Akasema kuna wengine wakiifa, wakiondoka na kumbukumbu lao limeisha
kabisa.
Lakini kuna wengine wakiondoka kizazi chake kitakuwa kizazi kilichobarikiwa.
Amen. Amina.
Tuko sawa?
Amina.
Mtamkumbuka ushuhuda wa Christopher Mwakasege.
Amen.
Akasema mama yake alitakiwa awe sister, mtawa.
Yes.
Si mnakumbuka eh?
Amina.
Halafu yeye Biblia inasema akasema Mungu, mimi nataka nizae.
Amen.
Sitaki kuwa sister. Ila nitakao wazaa mimi.
Amina.
Nitakutumikia ila nitakao wazaa mimi. Wa watumishi wako.
Amina.
Mwakasege akasema sisi ni wachungaji.
Amina.
Sio sisi tumetaka uchungaji.
Amen.
Ila mama yetu aliwahi kupanda mbegu kwenye ufalme.
Amen. Amina.
Kwa kuna mambo hautahitaji nguvu.
Amen.
Yatakufuata yenyewe.
Amina. Yes. Makofi ni kidogo sana.
Haleluya.
Amen.
Mimi siku moja nikawa natafakari. Kwa nini Mungu amtafute Musa huko Midiani?
Amina.
Maana Musa alitoka nchi ya Misri akaenda mpaka huko Midiani.
Amen.
Kwa nini Mungu asiangalie hapo hapo Misri? Kwa nini asiangalie kainua mzee mmoja ili awasaidie wao?
Amen.
Kwa hiyo Musa ameona mambo makubwa, si kwa sababu Mungu Musa ni mtakatifu.
Amina.
Ila kuna mbegu mahali.
Amen.
Mbegu iliyokuwa ndani ya Musa ni hii.
Amen.
Alikuwa hataki kuona Mwibrania ameonewa.
Amina.
Siku moja mtakumbuka aliwahi kukutana na Mwibrania wanagombana na Misri.
Amen.
Akamtandika Misri na akamuua na akamzika.
Amina.
Akamwambia Mwibrania nenda zako.
Amina.
Mungu alikuwa anaangalia shauku yake ni nini, hataki kuona mtu ameonewa.
Yes. Amina.
Ndio maana alivyotafuta akasema ni nani mwenye roho ya kigaidi ila ambaye hana hasira juu ya haki? Akasema Musa, mfuateni Midiani.
Amina.
Musa ameoperate katika upako, lakini si kwa sababu tu kwamba Musa ni mtakatifu. Ila ameteuliwa ili afanye hivyo.
Yes.
Hello?
Amen.
Hello?
Amina.
Kuna mambo ukiyafanya leo, hakika yake utavuna kesho.
Amina, amina.
Kuna mbegu ukizipanda leo, utazivuna kesho.
Amina.
Na mimi nikwambie ukweli, usichoke kufanya sawa sawa na mapenzi ya Kristo.
Yes.
Kwa sababu siku moja
Amen.
utaitwa mezani pa mfalme.
Amina.
Halafu nimegundua kitu. Unajua YouTube wana vigezo.
Yes.
Ili YouTube wakulipe, at least ufikishe viewers 100,000.
Amina. Amina.
Kwa hiyo hata ukiwa na 90,000 hawakulipi.
Hawakulipi.
Ukifikisha 100,000 watakulipa.
Amen. Amen.
Hata kwenye ufalme itategemea una viewers wangapi.
Hapo sasa hapo.
Leo kuna wachungaji hawana upako.
Amina.
Hawana chochote.
Amen.
Ila maisha yao yako sawa.
Ila kuna wachungaji wamekaa kwenye uchungaji miaka na miaka, maisha yao ni mabaya.
Amen.
Unauliza, Mungu ana upendeleo? Hana upendeleo, ila walivyotenda.
Hapana. Amen.
Walivyotenda.
Amina.
Kuna sometime unaweza kuona unatusua, lakini utatusuliwa baadaye.
Amina. Yes. Kabisa kabisa.
Ukaona unapatia, lakini baadaye watakupatia.
Amina.
Watakutia kwenye kona ambayo unaanza kuwalani. Yule mimi nimemzaa kiroho yule, anapeta tu aniangalii. Wacha asikuangalie, maana wewe ulivyotenda.
Amina.
Unapokea sawa na ulichotenda.
Amen. Makofi na vigelegele, mbona hakuna? Yes.
Halo?
Amen.
Halo wana wa Mungu.
Amina.
Haleluya tena.
Amen.
Mwambie mwenzako tenda sawa sawa, utapokea sawa sawa.
Pokea sawa sawa.
Mwambie tena tenda sawa sawa. Siku moja, hebu sema siku moja.
Siku moja.
Yoshua akadanganywa na Wagibeoni.
Yes.
Wagibeoni wakasikia taarifa za Yoshua.
Amen.
Kwamba Yoshua alipiga Yeriko, alipiga watu wa Ai, sasa bado anakuja. Sasa Wagibeoni wakaamua kumwendea Yoshua kwa hila. Wakajibadilisha. Wakachukua mkate wa siku nyingi, sijui ulikuwa umewekwa wapi ule mkate. Maana unasema ulikuwa na koga. Wakabeba mkate, wakavaa maviatu yaliyotoboka, wakavaa na magunia ya hovyo hovyo, wanamwendea Joshua. Joshua anawaona, anasema vipi? Anasema mzee, tumetoka nchi ya mbali sana.
Amina.
Sisi tumetoka nchi ya mbali sana.
Amen.
Na wazee wetu wametutuma tuje tukulaki Bwana. Tumesikia taarifa zako, tumesikia habari za Mungu wako alivyofanya huko Misri, tuna taarifa. Sasa wazee wetu wametutuma tuje kwako ili angalau tukulaki, angalau tukupe hata zawadi.
Amina.
Joshua akasema ninyi sio, akasema sio hapa hapa. Sisi angalia kiatu hichi. Tumetoka kiatu chini kipya mpaka kimetoboka. Angalia hizi nguo zenyewe mpaka zimechaka. Angalia huu mkate. Wanasema hivi, huu mkate siku tunaondoka ndio tumeutoa kwenye oven. Ulikuwa mkate safi. Angalia Yoshua mpaka leo umeshika koga. Huoni kwamba tumetembea sana?
Yes.
Yoshua akajichanganya, anasema hii ni kweli. Hii ni kweli.
Amina.
Akasema sasa bwana, tumekuja, wazee wametutuma eti tufanye mapatano na nyie, mtuapie kwamba hamtatuangamiza na sisi tutakuwa watumwa wenu.
Amina.
Kumbe wametoka Mwanabwito wamekuja hapa.
Yes.
Yoshua akajichanganya, akawaita wazee wa Israeli, akaambia sasa jamani, tuwaapie hawa watu.
Amen.
Wakawaapia kwamba kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu aliyefanya mbingu na nchi, hatutawaangamiza ninyi kabisa. Kutoka sasa ninyi mtakuwa pamoja na sisi.
Amina.
Wakamaliza shughuli.
Yes.
Siku zilizofuata wakaenda mwendo wa siku 3. Wanaingia kijiji kingine, wanawakuta wale jamaa. Hey, Yesu anasema mshaapa, mshamaliza kuapa.
Amina, amina. Yes.
Mwendo wa siku ngapi?
3.
Wanawakuta wale jamaa waliowaapia, waliowaambia tumetoka nchi ya mbali.
Amina.
Na wakati huo Yoshua amenoa panga zao, wanataka kufuta watu, wanataka kumaliza watu.
Amina.
Wanaingia sasa. Sasa wanasema tukumbuka sisi hapa.
Yes.
Ninyi si mmetoka mbali ndio, lakini tumetumia ujanja bwana, mngetuua na mshatuapia kwa jina la Bwana. Kwa hiyo Bwana hamna namna kutuua.
Amina.
Na kwa sababu wanashika viapo watu wa kale, hawajawaua.
Yes. Amina.
Sikiliza mechi yake ilivyotokea. Siku moja, kumbuka kwenye Yoshua Sauli hakuwepo.
Amina.
Na Mungu, na Yoshua aliapa kiapo kizito kuwaapia Wagibeoni. Sasa siku moja Yoshua ashafariki, watoto washafariki, ndio Sauli sasa amekaa kwenye kiti.
Yes.
Sasa Sauli alikuwa na taarifa kwamba Wagibeoni hawatakiwi kuangamizwa. Sauli kwa kiburi chake akawaua Wagibeoni.
Yes.
Sikiliza, utendayo utayapata.
Amina. Amen.
Akawaua Wagibeoni. Biblia inasema alipowaua Wagibeoni Sauli, siku Daudi anakaa kwenye kiti cha kifalme, njaa ikapiga miaka 3.
Amina. Amina.
Na nikuonyeshe maandiko.
Yes.
Samueli wa kwanza, wa pili. Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza. Soma hapo. Samueli wa pili sura 21 na mstari wa kwanza. Nikuonyeshe utakachokitenda kitatokea. Nikuonyeshe maajabu hapo. Kwa hiyo uwe makini sana unavyotenda kwenye maisha yako. Tusomee haraka haraka Samueli wa pili sura ya 21.
Maandiko yanasema
mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi Muda wa miaka 3.
muda wa miaka 3. Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Mwaka kwa mwaka.
Mwaka kwa mwaka.
Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Daudi alivyoona njaa ni nzito, anatafuta sababu ya hii njaa ni nini. Sasa nikuulize swali mwanangu uliyekuwa hapo.
Amen.
Unajua sababu ya ugonjwa usioisha?
Hapo sasa, hapo.
Unajua sababu ya kukwama ni nini? Daudi njaa miaka mingapi?
Mitatu.
Akasema hii sio sawa.
Amina.
Akatafuta kitu gani kimeleta njaa miaka mitatu.
Amina.
Wewe unaulizaga? Unajua sababu ya changamoto yako? Hujui. Wewe unaomba tu kwa jina la Yesu. Daudi akamtafuta Mungu aulize ajue sababu ni nini. Endelea kusoma.
Daudi akautafuta Bwana.
Daudi akauliza,
Akautafuta uso wa Bwana.
Akautafuta uso wa Bwana.
Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli.
Bwana akasema, Ni kwa ajili
ya Sauli. Na kwa nyumba yake.
Na kwa nyumba yake
yenye damu. Kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
Kwa kuwa Kumbuka kule? Kumbukeni kwa Yoshua kule?
Amina.
Aliapa Yoshua. Akasema Wagibeoni hakuna mtu wa kuwaua.
Amina.
Tuko sawa?
Amen.
Mnataka maandiko nionyeshe maandiko? Anataka maandiko ya Yoshua kuwapea Wagibeoni. Maana kuna mtu anasema, mchungaji unaongea kweli? Ndivyo ilivyo.
Yes.
Yoshua aliwapia Wagibeoni.
Amina.
Kwamba sitawaua. Sasa angalia.
Yes.
Sauli alivyokaa kwenye kiti, akatenda kwa upumbavu.
Amina.
Siku zake. Akawaua nani?
Wagibeoni.
Daudi anaangalia hii njaa imesababishwa na nini?
Amina.
Tunaanza kuona tatizo lolote lina sababu.
Amina. Yes.
Lina sababu kabisa?
Kabisa.
Halijakaa tu, lina sababu yake.
Amen.
Na mbaya zaidi, kuna watu ndio maana ni roho ya kinabii inahitajika.
Amina baba, amina.
Hakika kabisa.
Sana sana.
Ili kuvumbua siri iliyojificha.
Amina.
Mko pamoja na mimi?
Amina baba.
Mko pamoja na mimi?
Amen.
Sasa Daudi anamtafuta Bwana, mzee anagonga, baba, baba, mbona njaa kali? Miaka mitatu, mwaka wa tatu ukasema labda mvua, labda mwaka huu wa tatu mzee, sababu ni nini? Mungu akamwambia, oh, hiyo njaa inayowapiga ni kwa sababu ya Sauli.
Amina.
Amefanyeje? Sauli amewaua Wagibeoni.
Amina.
Ambao Waisraeli waliwaapia. Wagibeoni ni watu waliotokana na Waamori.
Amina.
Na Mungu akasema, mkiingia kwenye hiyo nchi, msimwache Muamori, msimwache Mgirigashi, msimwache Myebusi, wala Mhivi.
Amen. Amen. Amen.
Sasa Muamori akawa na akili, akaenda kufanya mapatano na Yoshua.
Amina.
Akajichanganya.
Yes.
Sauli ameingia, anasema hamna, hawa ni wakuwaua, ni wachawi sana. Kumbe wana mapatano naye, ni wachawi sana, anakula chakula chake jioni.
Yes.
Kuna watu wanawapiga wachawi, alafu sometime wanakula vitu vyao.
Amina.
Ukila vya kwetu
umekuwa wa kwetu. Yes.
Hajanielewa mtu hapa.
Makofi hakuna mbona?
Hamjanielewa?
Yes.
Kuna watu wanawapiga wachawi na wabomoa, alafu baadaye wanakula vitu vyao.
Hapo sasa.
Ndio pale sasa kilichomtokea Sauli. Wameapiwa.
Amen.
Halafu yeye anainuka kipelembele. Nakumbuka kiapo sana.
Amen.
Wewe mwenzako kumbuka kiapo sana.
Kumbuka kiapo sana.
Kuna siku moja niliwapisha viongozi hapa.
Yes.
Kwamba sitainuka kwenda kinyume na mchungaji.
Amina.
Mnafikia kiishi?
Kipo.
Kila mambo kutengue.
Yes.
Kile kipo kinaishi. Na nimegundua kuna watu wameathirika maisha yao, hajaathirika hivi hivi.
Amina.
Kuna mahali hawajui. Na ndio maana kuna pasta mmoja alikuwa ameenda kwa pasta mmoja mkubwa afanyiwe impartation ili apokee neema. Akaambiwa, wewe acha ujinga. Wewe humheshimu baba yako wa kiroho, hamna impartation hapa. Kama heshimu tu, hiyo neema itakuja.
Amina.
Ondoka zako.
Amina.
Hakuna kufanyia impartation.
Yes.
Ila yeye akawaza kila vitu akifanya haviendi, akifanya haviendi, akifanya haviendi. Kumbe yeye hajui kwamba kosa lake halispect mafuta ya babake wa kiroho.
Amen.
Alifanya amekuwa sana. Akaambia na ule mtumishi wa Bwana, uzuri yule mtumishi ana macho. Akaambia wewe, hii shida si kwamba huna Mungu. Wewe huna heshima kwa baba yako.
Amina.
Rudi kwa baba yako tu basi.
Amen. Yes.
Makofi yangekuwa mengi kidogo ingependeza.
Kama unafikiri nakutania, kamuulize Hajiri, yule mfanyakazi wa Ibrahimu.
Amen. Amen.
Siku moja mama wa watu Sara kwa huruma zake tu akamwambia, mzee wangu, hatuna watoto.
Amen. Amen.
Basi baba, chukua tu hata kafanya kazi, angalau tupate hata uzao.
Amen.
Siku kamebeba mimba, kanaanza jeuli.
Amen. Amina.
Kamezaa, kanaanza jeuli.
Amen.
Sara akamwambia Ibrahimu, kutoka sasa fungasha hiki kinyago, ondoa hapa.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Halafu Biblia inasema Ibrahimu akamwambia Mungu, Mungu tazama mke wangu anaanza, acha ujinga, msikilize mke wako.
Yes. Amina.
Mungu anamwambia msikilize mke wako.
Amen.
Akamfungasha Hajiri asubuhi na kiriba cha maji, akampeleka kwenye jangwa.
Amina. Amina.
Akamwambia nenda kwa amani ya Bwana Yesu.
Amina. Yes.
Halafu Biblia inasema wakati Hajiri ana mtoto wake Ishmaeli, wakati analia maana maisha ni magumu, malaika akashuka.
Amina.
Aliposhuka akamwambia nenda ukanyenyekee kwa bibi yako.
Amina. Yes.
Hakuna longolongo hapa.
Amina.
Hakuna kwa jina la Yesu hapa.
Amen.
Wewe kanyenyekee kwa bibi yako. Akarudi kwa Sara, mambo yakaenda bambam.
Amina.
Hizi mambo ni principle.
Amen. Makofi mbona hakuna sasa? Yes.
Halo?
Amen.
Sasa ole wake ajifanye wewe katili. Siendi. Sara mwenyewe amenisuta sana. Siendi, utakufa jangwani.
Amina.
Ishu kanyenyekee kwa bibi yako.
Amina. Yes.
Njaa inapiga miaka mitatu. Wanatafuta sosi ya njaa ni nini?
Ni nani?
Sosi ya biashara haiendi ni nini? Sosi ya magonjwa kila siku ni nini jamani? Ni nini? Mungu akamwambia Sauli ameoa Wagibeoni mliowaapia.
Amen. Amina, amina.
Nyinyi Waibrania mlishawaapia Wagibeoni. Sauli ameinuka kimbelembele amewaua. Ndio maana njaa ipo. Daudi akasema ndio hivyo hivyo. Akasema Okay.
Amina.
Daudi akawatafuta Wagibeoni.
Amina.
Akamwambia njoni.
Yes.
Akasema mimi ninajua mabaya Sauli aliyowatendea. Na mimi nataka mniambie mnataka mwatendeje nyumba ya Sauli? Mtakachosema tutafanya hivyo hivyo.
Amina.
Wagibeoni akasema sasa bwana, tuletee watoto wake wote tuwatandike.
Amina.
Daudi akasema hii sio issue. Kumbuka hawa watoto wa Sauli walikuwa wamebaki hawana makosa.
Amina.
Hivi inaeleweka kweli hapa?
Amina.
Hawana kosa lolote.
Amen.
Hawana kosa.
Amen.
Akasema ndio hicho, beba wote lete. Wakaletwa vijana watano. Wakapelekwa mlimani wakaangikwa bila kosa. Ila kosa la Sauli na ashakufa. Kwa sababu Daudi ametafuta njaa imetokea wapi.
Kabisa.
Lazima ujue source hiki ni nini.
Amina.
Usipojua source utahangaika.
Kabisa.
Baba anasema Yesu hakuna Yesu, hakuna wokovu bwana. Wokovu upo, Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo, malaika wapo na mbingu ipo.
Upo. Ipo. Yes.
Ila lazima utafute source.
Kabisa.
Sababu ni nini hii? Nisomee maandiko, endelea kusoma maandiko.
Yes.
Mama mwenzako leo uelewe na utafute source. Na kupitia hicho utaishi. Soma haraka haraka maandiko.
Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni.
Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni. Akawaambia,
basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni masalio ya Waamori.
Asema basi Wagibeoni sio wana wa Israeli, ila ni masalia ya Waamori. Hawa Wagibeoni. Endelea.
Na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia.
Walikuwa wamewaapia.
Lakini Sauli akatafuta kuwaua.
Akatafuta kuwaua.
Katika juhudi yake.
Anatafuta kuua watu waliowaapia. Tuko sawa? Endelea.
Kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akamwambia hao Wagibeoni.
Akamwambia Wagibeoni, Niwafanyie nini?
niwatendee nini? Na kwa
Okay, subiri kwanza, subiri kwanza. Unajua hapa Daudi hawatendei mema kwa sababu anawapenda.
Amen.
Anawatendea mema kwa sababu njaa iko mjini miaka mitatu.
Yes.
Unaelewa eh?
Amen.
Kwa hiyo akasema ameelewa ili njaa iondoke.
Amina.
Lazima tushughulike na Wagibeoni.
Amina.
Tuweke sawa sawa na Wagibeoni.
Amina. Yes.
Sio kwa jina la Yesu nabomoa wewe, acha ujinga.
Amina.
Tafuta umefanya kwa Wagibeoni.
Kabisa.
Endelea kusoma.
Niwatendee nini? Na kwa tendo gani nifanye upatanisho?
Ni anataka kufanya upatanisho.
Mpate kuubariki urithi wa Bwana.
Aha.
Amina.
Sasa wale ni Waamori, lakini kumbe wameulaani urithi.
Amina.
Sasa Daudi anasema nataka niwafanyie jambo ili hilo jambo mkishaliridhia, ili ile laana mlioisema muitengue, mubariki urithi wa Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Kuna mtu ananielewa kweli hapa?
Yes.
Macho yanafunguka kweli?
Amina.
Ndio utagundua shida yako ni nini.
Kabisa.
Tuendelee kidogo. Endelea.
Na hawa Gibeoni wakamwambia, si jambo la fedha, wala dhahabu, lililo kati yetu na sisi, lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote,
Wakamwambia sio jambo la fedha hatuhitaji fedha wala dhahabu sisi, Hatuhitaji hata nyumba yake sisi.
wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayo yanena ndiyo nitakayowatendea ninyi.
Mtakayosema nyie nitafanya ili njaa iache.
Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote.
Subiri kwanza. Angalia jamaa anapo target. Yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu.
Amina. Tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli.
Yaani Sauli alifanya mashauri kuwaondoa kwenye mipaka. Sasa sema yule mtu aliyetaka tusikae kwenye mipaka ya Israeli akafanya shauri ya kutuharibu. Endelea.
Basi na tutolewe watu saba.
Basi tutolewe. Yaani kuna jambo lazima kuna hasara itokee ili upande mwingine upone.
Amina.
Sio hivi hivi unapofikiria wewe.
Amina.
Kuna shoti itokee ili upande mwingine upone.
Amina.
Ila wewe hutaki shoti upande wowote, unataka uponyeshe vitu.
Amina.
Unaelewa? Endelea.
Tutolee watu saba katika wanawe.
Tuletee watu saba Okay.
Nasi
Subiri kwanza. Hii ni hatari sana. Hivi ndivyo ninavyoanza kuona vile ambavyo walokole wao kwenye kongwe na hawajui na hawezi kutoka kwa staili hiyo. Sasa angalia hayo yote yanakuja kuvumbuka baada ya njaa.
Yes.
Njaa imepiga, na baada ya Daudi kuuliza kwa Mungu, mzee, mbona njaa ni kali mzee? Hebu tueleze. Ambia Wagibeoni, akafuata Wagibeoni. Wagibeoni anasema, sisi kilichofanya tumelaani huo urithi ni kwa sababu kuna mtu alipanga mashauri ya kutuondoa kwenye mipaka ya Israeli.
Yes.
Sasa nawaambia tuletee watu wangapi?
Saba.
Sasa sikiliza, wakati wote hakuna siku Wagibeoni waliwaambia Waisraeli, hey, mnakiona cha moto, tumewalaani, mtaona njaa. Kimya.
Kimya.
Kimya. Mtaona matokeo.
Yes.
Kimya, mtaona matokeo.
Amina.
Wenyewe wanapita tu zao namna hii.
Yes.
Wagibeoni wanapita, ila wana ajenda kwamba hawa wataona moto. Miaka mitatu njaa.
Yes.
Endelea kusoma.
Nasi tutawatundika.
Akasema utuletee watu saba. Watu wangapi?
Saba.
Na sisi
tutawatundika mbele za Bwana. Katika Gibeoni.
Katika Gibeoni. Sasa hawataki kuwatundika kwenye mipaka ya Israeli.
Katika mlima wa Bwana.
Tutaenda kuwatundika Gibeoni.
Katika mlima wa Bwana.
Hii siri ni kubwa.
Yes.
Siri kubwa hii. Endelea.
Mfalme akasema, Nitawatoa.
Mfalme akasemaje? Nitawatoa.
Lakini mfalme
Akamwachilia
Mefiboshethi mwana wa Yonathani.
Akamwachilia Mefiboshethi Mwana wa Yonathani.
mwana wa Yonathani. Mwana wa Sauli.
Mwana wa Sauli.
Kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Akasema lakini Daudi akamwachilia, maana kati ya watoto waliotakiwa kufa kati ya wale saba Mefiboshethi alikuwa ndani yake, maana ndio walikuwa wamebaki.
Amina.
Sasa Daudi akapiga hesabu, mimi nishamwapia Yonathani, nimtoe Mefiboshethi tena.
Yonathani. Yes.
Angalia watu wanavyotembea kwenye kodi za kiroho.
Amina.
Lakini jinga linatoa wote, linaingia kwenye agano lingine, kwenye kongwa lingine.
Amina.
Watu wanatembea kwenye principles za kiroho.
Amina.
Yaani natamani hii message ningeivua tu nikitia ndani mtu kama Bluetooth akatafakari mbele huko.
Amina. Amina, imeshaingia.
Msiongee.
Yes.
Hii ni mambo ya ajabu sana. Hizi ni kodi za ajabu sana.
Kabisa, baba.
Sasa Wagibeoni wameita watu saba.
Amina.
Daudi kwenye watu saba akaangalia, akagundua kuna mtu Mefiboshethi kati ya wale watu saba. Sasa Daudi akasema, nishamwapia Yonathani. Sasa huyu nikimtoa huyu mtoto wa Yonathani kwenye hawa watu saba hawa, mimi mbona na mimi huku tayari naingia kwenye kibano kingine. Yaani umeruka kibano umeingia kwenye kibano. Hesabu za hatari sana. Angalia majitu yakae hivyo, yaani kuna kwa hesabu. Ila walokole sasa hivi vululu vululu. Vululu vululu. Ndio maana shida haziishi.
Amina.
Endelea.
Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli, kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli.
Mwana wa Sauli, nina kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, kati ya Daudi na Yonathani,
Ila mfalme akawatwaa hao wana wawili wa Rispa
Ila mfalme akawatoa wana wawili wa Rispa
binti Aya aliyomzalia Sauli, Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana wa Barzilai Mmeholathi. Akawatia mikononi mwa Wagibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote saba pamoja. Wakauawa siku za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi.
Kumbukeni kulikuwa na njaa ujue.
Naye Rispa binti Aya akatoa nguo ya magunia akajita.
Acha tu hapo bwana, acha tu, acha tu.
Amina.
Acha tu, hii ni hatari sana.
Yes.
Ndipo napoanza kugundua walokole wa kawaida
Yes.
wasiojua sosi za ndoa kuharibika, wasiojua sosi za biashara kufa, wasiojua sosi kwa nini hawaendi, ila wana maombi tu ya kusema Bwana natamani bariki, Bwana nabomoa, Bwana navunja.
Amina. Yes.
Angalia kodi za Daudi.
Amina.
Hajaanza kusema ninavunja njaa, Baba tubariki. Aliuliza sababu, kwa sababu anajua kila kinachotokea kina sababu.
Amina. Kabisa ipo baba, ipo.
Kila kinachotokea, kitu hiki kimeharibika kina sababu.
Amina.
Sasa majitu ya kale ndio maana yalikuwa yana tabia ya kwenda kuuliza kwa Mungu, ila Wakristo hawaulizagi.
Amina. Amina.
Wakristo wana maombi ila hawaulizi.
Amina.
Mungu, nimekaa kwenye hii shida, hebu nieleze kweli. Ufunge siku 7 hujapata jibu, ukaongeza 7, ukaongeza 7 tena. Mungu ni kiziwi?
Hapana.
Ni kiziwi?
Hapana.
Okay, nisikilize.
Yes.
Kuna mambo ya jumla.
Amina.
Mimi kama kuhani ninaweza nikaona jambo la huyu leo, sawa, nikampa mwelekeo, lakini sijaona la huyu.
Yes. Amina.
Haimaanishi huyu hana matatizo.
Hapana.
Naweza nikaona la huyu nisione la huyu, haimaanishi huyu hana matatizo.
Amen. Amen. Amina.
Tuko sawa?
Yes.
Tuko sahihi eh?
Amina.
Hata Yesu mwana wa Mungu, wakati kwenye huduma yake kuna watu walipona na kuna watu hawajapona.
Yes.
Is that true?
Amina.
Ni kweli?
Yes. Yes.
Yes. Kwa nini hawezi kuona kila kitu?
Amina.
Ila kuna mambo yanamhitaji mtu ambayo anatakiwa kujidhabihu kweli, kuuliza sababu ya sisi familia yote hakuna hata mwenye baskeli.
Amen. Amen. Amina.
Hakuna hata mwenye baskeli kwenye familia yetu. Kwa nini hamna hata mwenye baskeli?
Yes.
Kwa nini kwenye familia yetu akiinuka mtu kuhudumu anakuwa mbabashaji? Kuna familia nyingine hata una wito wa kichungaji hautafanya.
Amina. Yes.
Mungu amekuita kuwa mchungaji, ila kuna password kama utazifungua uchungaji utakushinda.
Amen.
Ndio tunakuwa na wachungaji wazinzi kibao,
Amen. Wapo.
wahuni wa kawaida,
Wapo.
wanawababaisha watu na kuwauzia vitu ambavyo sio vya kweli ili wapate fedha zao.
Kabisa. Kabisa.
Huu ni uhuni.
Kabisa.
Huu ni uhuni.
Kabisa kabisa. Yes.
Amen.
Amina.
Hello?
Amen.
Unaanza kuona kuna vitu naviangaliaga kwenye Biblia mpaka nasikia kama mbona hii ni hatari sana.
Amen. Sana.
Mbona hii ni hatari sana.
Sana.
Na wewe mlokole ambaye unakuja kama unakuja kuangalia mtego, halafu unarudi wiki nzima.
Amina.
Yaani ni issue.
Sana.
Hii issue ni inahitaji watu ambao wako serious.
Amina.
Unajua nimefundisha Ijumaa, wakati nafundisha Ijumaa usiku,
Amen.
ujumbe wa Ijumaa ujayo ukaja. Halafu nikaambiwa huu useme. Yaani mimi niko na preach na message inaingia ya Ijumaa na matukio yake.
Amina. Amen.
Okay, nikasema hivi.
Yes.
Nataka nikuonyeshe kitu na macho yako afunguke. Sikutaka kuwafunulia wale ambao mjaja kwenye mkesha, lakini ngoja nizungumze tu kipande kadogo muelewe ulimwengu huu ni wa maajabu.
Amina. Amen. Amen.
Nilikuwa nimwambia wasome kitabu cha Ezekiel sura 12. Walivyomaliza kukisoma nikamwambia niambieni mmeelewa nini?
Amina.
Kitabu cha Ezekiel sura 12.
Yes.
Kila mmoja sema mimi hapa sielewi. Na hata wewe ambaye sijakufunulia hicho, nikikisoma hujui ng'o, utakiangalia tu na kukifunga.
Amina. Yes.
Mungu anamtokea Ezekieli, anamwambia Ezekieli,
Amen.
Yesu tusaidie.
Amina.
Yesu tusaidie.
Amen.
Yesu tusaidie.
Amina.
Yesu tusaidie.
Amina.
Anamwambia Ezekieli, unakaa katikati ya watu waovu.
Amina.
Lakini sasa nataka ufanye jambo hili.
Amina. Amina.
Akamwambia utoboe ukuta. Ukavipitishe vitu. Soma kitabu cha Ezekiel sura 12.
Yes.
Nataka mtu afunguke macho aelewe kitu. Ili uone na nikwambie, yani ukiwa duniani hujui kazi.
Yes.
Ukiwa kwa Kristo hujui kazi.
Amen.
Ila kwa Kristo faida yake hata kama hujui, hata kama ukiishi maskini, mbinguni utaingia.
Amina.
Duniani utapigika. Na mbinguni uendi.
Amina. Amen.
Ndio shida ya duniani.
Amina.
Yaani ukiwa ndani ya Kristo huelewi, huna ufahamu juu ya mambo, utapata shida.
Amina. Amina.
Na ukiwa duniani huelewi, utapata shida na jehanamu utaenda.
Amen. Amina.
Bora upate shida ndani ya Kristo, kwa sababu huna maisha kudumu, kwa sababu utaenda mbinguni.
Amina. Amina.
Soma Ezekiel sura 12.
Ezekiel 12 maandiko yanasema, neno la Bwana likanijia kusema,
Mstari wa kwanza, soma haraka. Neno la Mungu likanijia kusema, mwanadamu,
mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
unakaa katika nyumba iliyoasi,
watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii. Ni nyumba iliyoasi.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho,
Vifunge vyombo vya uhamisho kwa ajili ya uhamisho, ukahame, uhame mchana.
ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
Naomba watu wote msisome Biblia, mnisikilizeni waonyeshe kitu. Ukahame wakati wa mchana.
Wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Mbele ya macho yao. Na wewe utahama kutoka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu. Ni nyumba iliyoasi.
Nawe utatoa vyombo vyako wakati wa mchana mbele ya macho yao, kana kwamba ni vyombo vya kuhamishwa.
Nawe utatoa vyombo vyako wakati wa mchana mbele ya macho yao, Kana kwamba ni vyombo vya kuhamishwa.
Nawe mwenyewe utatoka wakati wa jioni mbele ya macho yao,
Na wewe mwenyewe utatoka wakati wa jioni Mungu anatoa kodi hapo mbele ya macho yao.
kama watu watokao katika kuhamishwa.
Kama watu watokao katika kuhamishwa.
Toboa mahali ukutani mbele ya macho yao, ukachukue vitu
Toboa mahali ukutani mbele ya macho yao tena, na utoe hivyo vitu
kwa kuvipitisha pale
kuvipitisha hapo mbele ya macho yao.
mbele ya macho yao, utajitwika begani pako na kuvichukua nje
Ujitwike begani pako na kuvichukua nje kupitia tundu gizani.
gizani. Utafunika uso wako
Akaambia utafunika uso wako
hata usione nchi,
hata usione nchi.
kwa maana nimekuweka uwe ishara kwa nyumba ya Israeli.
Endelea. Kwa maana nimekuweka uwe ishara kwa nyumba ya Israeli.
Nikafanya vile vile kama nilivyoamriwa, nalitoa vyombo vyangu wakati wa mchana kana kwamba ni vyombo vya kuhamishwa,
Na alitoa vyombo vyangu wakati wa mchana kana kwamba ni vyombo vya kuhamishwa, na wakati wa jioni.
na wakati wa jioni nikatoboa ukuta kwa mkono wangu.
Maana yake amepewa maelekezo na akafanya. Akaenda usiku jioni, akaanza kupekecha ukuta, anatoboa tundu.
Yes.
Endelea. Endelea haraka haraka.
Nikatoboa ukuta kwa mkono wangu, nikavitoa gizani.
Nikatoboa ukuta kwa mkono wangu, nikavitoa gizani. Anafanya alichoelekezwa. Hii ni mambo ambayo ni ya ajabu sana. Wewe una nyumba ina mlango na madirisha, ukatoboe ukuta, upitishe vitu kwenye tundu.
Ni maajabu, ni maajabu, ni maajabu sana.
Si akili mbovu hiyo? Endelea sasa tuone.
Nikavichukua mbele ya macho yao.
Nikavichukua mbele ya macho yao.
Asubuhi neno la Bwana likanijia
Asubuhi neno la Mungu likanijia kusemaje?
kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli, je, nyumba ile iliyoasi hawakukuambia unafanya nini?
Mwanadamu, nyumba ya Israeli, je, hawajakwambia unafanya ujinga gani hapa?
Unafanya nini wewe? Waambie Bwana Mungu asema hivi, ufunuo huu wamuhusu mkuu wa Yerusalemu.
Waambie Bwana asema hivi, ufunuo huu Aha. Kumbe hayo yote anayafanya anaonyesha vitendo kwa sababu ya mkuu wa Yerusalemu.
Amina.
Endelea.
Na nyumba yote ya Israeli walioko kati yao.
Na nyumba yote ya Israeli walio kati yao.
Sema mimi ni ishara kwenu.
Mimi ni ishara kwenu.
Tenda wao
Kama nilivyotenda Na hao watatendwa vile vile, watahamishwa, watakwenda kufungwa.
watatendwa vile vile, watahamishwa, watakwenda kufungwa. Naye mkuu aliye kati yao atachukua begani katika giza,
Na yeye mkuu aliye kati yao atachukua begani katika kiza,
naye atatoka kwenda zake.
atatoka kwenda zake,
Watatoboa mahali ukutani,
watatoboa mahali ukutani.
wapate kuvichukua vyombo vyao nje.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza uelewe mambo ya kiroho.
Amina.
Mungu anamwambia Ezekieli, wewe kabla matukio hayajatokea mwilini, wewe yafanye kwanza.
Amina. Amina.
Toboa ukuta, jifunge kitambaa usoni, beba vitu vyako, pitia kwenye hilo tundu.
Amen.
Halafu kimaliza hayo yatafuata.
Amina.
Ndio unayoyasoma hapo.
Amina. Yes.
Baada ya muda yakaanza kutokea.
Amina.
Mfalme mwenyewe kwa sababu ya wamezingirwa mlangoni, akatoboa tundu, akapita kwenye lile tundu na mizigo ameifunga na ametoka wakati wa giza. Lakini hebu angalia Ezekiel anachoelekezwa, anaambiwa toboa ukutani. Mungu akileta ufunuo, huo ufunuo kazi yake ni kumsaidia mtu kumpeleka mahali pa ukuu. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Sasa unaanza kuona sio kuwa na akili ya kufanya kazi uwe tajiri. Hapo unaanza kuona. Unaanza kuona sio wenye mbio wanaoshinda.
Amen.
Unaanza kuona sio waombaji wanaokuwa na upako. Unaanza kuona sio waombaji wengi wanaokuwa wachungaji.
Yes.
Hebu sema Mungu nisaidie. Nahitaji kupokea akili ya mbinguni, kupokea maarifa ya mbinguni. Nitende kwa busara, nitende kwa akili, maana mambo haya ni ya fumbo. Sema mambo haya ni ya fumbo. Angalia wanangu sasa, hapa ni mwisho. Angalieni wanangu kitu kilichowapata Waisraeli. Angalia Mefiboshethi alichotendewa na Daudi kimetokana na nini?
Amen.
Angalia njaa iliyopiga miaka 3 imetokana na nini? Angalia watoto wa Sauli waliotundikwa kwenye miti ilisababishwa ni nini?
Yeah.
Unaanza kujiangalia wewe, unaanza kutafuta sababu mimi ni kukaa kwenye shida hii miaka mingi ni nini? Utakiwa uanze kuangalia hivyo.
Yes.
Na utakapoanza kuangalia hivyo, ndio Mungu anakuambia sababu yako wewe ni hichi.
Amina.
Na sometime hicho kitu kinahitaji hasara kukiacha au kukiharibu.
Amina.
Sometime kinaleta hasara. Kuna watu mmepewa vitu vya kurithi,
Yes.
wazazi walipofariki wakabebesha mizigo, hivi ni vya nani, hivi ni vya nani, hivi ni vya nani, na kwa kutokujua
Amina.
vimekuja na spirit inayomaliza maisha.
Amina.
Kuna akili ya kufanya kwenye vitu vinavyotolewa vya kupewa vya mtu aliyekufa kama urithi.
Yes. Amina. Amen.
Biblia inasema baba mwenye akili anaweka urithi wa watoto wa watoto wake, sio wa watoto wake, maana yake wa wajukuu, sio wa watoto wake.
Amina. Kabisa.
Kuna mambo mko nayo yamewafunga, ila mjui tumefungiwa wapi? Kwa nini tunazunguka hapa?
Amina.
Kwa nini njaa haiishi hapa malangoni? Unaona, miaka 3 njaa inapiga. Daudi akasema hapana, hatuwezi kukubali.
Yes.
Mbona wewe husemi hapana? Ukamtafuta Mungu ukajua sosi ya hichi ni nini.
Amina.
Daudi alivyotafuta Mungu, Mungu akamwambia wewe una akili, sababu ya hii njaa ninyi mmewaua Wagibeoni.
Amina.
Sasa nikuulize swali, kipindi cha Wagibeoni ni miaka mingi, maana ni wakati wa Yoshua. Musa alivyokufa tu akaingia Yoshua. Kutoka Musa mpaka kwenye kitabu cha Samueli cha kina ni miaka mingi.
Amina.
Ni Mungu Yoshua aliwaamua Israeli zaidi ya miaka 60.
Amina.
Hivi naeleweka hapa?
Amina.
Ukitoka kitabu cha Yoshua unaingia kitabu gani? Mambo ya Walawi.
Yes.
Ukitoka hapo Hesabu. Ukitoka hapo mpaka uje kukuta kitabu cha Samueli.
Ni miaka mingi Lakini kile kiapo, okay, kuna watu mnakubaliana mambo hapa.
Kabisa. Yes.
Mnakubaliana mambo, na kuna watu mko ndani ya wokovu lakini mna makubaliano ya kifamilia na hamjajua namna ya kuwa disconnect. Ila kwa ndani ya Yesu, kwa jina la Yesu, wakati kiapo kinawashikilia. Kaulize kiapo cha Wagibeoni na Waisraeli.
Amina.
Miaka zaidi ya 100. Ila kimesimama, hakijatenguka, kipo.
Kinaishi. Amina.
Sasa wakajifanya yameisha, hayajaisha.
Amina.
Hayajaisha.
Yapo.
Yapo tu.
Amina.
Yanaongea. Na nimefundisha Ijumaa nikasema mama wa siri zote ni ardhi.
Amina.
Hii ndio mama wa vitu vyote.
Amina.
Nikasema chuma imetokea ardhini, maji ardhini, bati ardhini, nguo ardhini.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Unachokiona chochote hapo, hata ile wigi lako ardhini.
Amina.
Unachokiona chochote kimezaliwa kutoka kwenye ardhi.
Amen.
Ardhi ni mama wa mambo yote. Ndio maana amehifadhi siri. Ndio maana Mungu alivyomlaani Kaini, hakumlaani Kaini, aliongea na ardhi, akasema kuanzia leo ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Yes.
Moja kwa moja laana imempata Kaini, lakini Mungu aliongea na ardhi. Kwa chochote unachotaka kukifanya, hii ardhi imehifadhi kumbukumbu kwamba wewe una kiapo na bibi yako.
Yes.
Aisha kuapisha kwamba utakapofanya hivi utakuwa hivi.
Amina.
Wengine ndotoni, wengine kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen.
Ila kwa kutokujua wao wanafikiri kimeisha. Kuna wale wachungaji wanaowadanganya watu.
Amen.
Wanasema, oh, ukishakuwa ndani ya Kristo kile kitu kimeisha. Vinaisha kwa kuvitengua.
Amina.
Ndio maana akasema ninawapa mamlaka. Hutengui hakijaisha.
Amina.
Wangapi mmenielewa?
Amen.
Mmenielewa? Tafuta sababu kwa nini imekaa miaka mingi ndoa haiji?
Yes.
Sababu ni nini?
Amina.
Kuna sababu.
Ipo.
Kwa nini mimi sijengi miaka kibao? Kuna sababu.
Ipo.
Kwa nini kifanya biashara nainuka na shuka? Kuna sababu. Ila wewe huijui.
Amina.
Hata Daudi na watu wake walikuwa hawajui sababu ya miaka 3 ya njaa.
Amina.
Walikuwa hawajui sababu yake. Kumbe sababu waliua watu waliowapia kiapo. Na mbaya zaidi, hata hapa mpo kuna watu mnatembea na nadhiri ambazo hazijaondolewa. Ninyi wanangu, hivi mnajielewa kweli?
Yeah.
Kuna watu mko hapa mnatembea na nadhiri ambazo hazijaondolewa, mko na nadhiri tu, mko na viapo tu. Muulize mtumishi Stani pale. Siku moja tumekutana kijana mmoja anaitwa Daniel, ametoka Mwanza kwa pasta mmoja aliyekuwa mbabaishaji, akawaleta akawaingiza viapo na wakaapa. Mtumishi, kile kiapo kinaishi. Yule bwana hataona mpenyo mpaka atakapojua hii elimu, kwa sababu ameapa na akasema kwa sasa tumekutii, hata kama ni hovyo huyo jamaa. Mkishakubaliana mshakubaliana.
Yes.
Wagibeoni walikuwa wameamriwa kuuawa.
Amina.
Lakini wana wa Israeli walivyokubali wameingia.
Amina.
Kijana mmoja tu anaitwa Dani, na sio maisha yake yakoje yule jamaa.
Yes.
Kile kiapo hakijaisha. Si unakumbuka alituambia walikuwa wanaapishwa viapo. Yule jamaa ana akili ya kiroho.
Amina.
Anaapisha viapo.
Yes.
Ukienda kinyume changu hali yako itabadilika.
Amina.
Sasa wewe jifanye mjanja mjanja uone. Kwa sababu umeapa, umekubali.
Amina.
Si umekubali? Sasa akaanza kwenda kinyume chake, akaanza kuona mambo hayaendi vizuri.
Amina.
Kwa jina Yesu, sio kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe umeharibu kiapo. Naongea na wana Mungu hapa.
Amen.
Nataka leo ufunguke macho.
Amen.
Usiendelee kuleta usumbufu kwa watu. Hawanisaidii, acha huo ujinga. Angalia sababu ya changamoto yako. Kuna wengine siri mnazijua ila mmeamua kukausha nazo, utaondoka nazo. Kuna wengine ni wazazi. Wana wa Mungu nisikilizeni. Kuna watu wamehamia makanisa, mmetoka kanisa moja mmekuja kanisa lingine. Lakini huko mlikotoka mshasimama kusema mimi nitatoa viti 10 na hujatoa, umefanya mjejo, umetulia hapa.
Amina.
Umeisha. Kwa sababu hukulazimishwa.
Amina.
Umeongea wewe. Biblia inasema chunga maneno ya kinywa chako.
Amina.
Afadhali usiseme. Na hii ndio source ya wana wa Mungu, wanabadilisha makanisa kama kanga. Utahama kanisa na hata hapo unaweza ukahama mpaka kama kanga, ukaenda hata kusali Mbeya, vitu havikai.
Inakutaka wewe. Rekebisha. Pale hapana upako. Wewe nenda unakoenda kama kuna upako. Utagundua ulikotoka ni kuzuri kuliko ulikoelekea. Na ambazo zitaongoka kwa wale wahuni wanaouza vibakuli vya upako.
Amina.
Na utaelewa kwamba maharage ni mboga au ni nini. Muulize madam atakueleza. Siku moja akazungumza hapa. Nilikuwa nimemsikia sasa wachunaji, si wako wachunaji? Yeye mwenyewe ashachunwa anaelewa. Si umuulize hapo. Atakutana na wakanjaja wengi. Wanaifanya ni watumishi, sio watumishi, ni wahuni. Ndio maana sikulazimishi kuchukua vitu vyako kwako wewe. Ukitaka unanibariki, ukinibariki nabarikiwa. Ila sikuforce kunipa vitu vyako. Kwa sababu kuna siku moja na Mungu alinionya wiki zilizopita na nimelia sana. Akaniambia ole wako. Hakika naambia kitu cha kweli. Sio kuambia lakini nimeambiwa ole wako utakaposimama juu ya madhabahu na kutoa ushuhuda wa uongo. Kwa sababu hao watu sio wa kwako. Bora uwe na watu 10 wa kweli kuliko kanisa limejaa hapa kule wababaishaji. Ni hatari sana. Kwa sababu wao wenyewe ni jehanamu na wewe mchungaji wao jehanamu. Mambo haya mambo gani? Si afadhali niendelee kupaua nyumba za watu, niendelee kujenga tiles za watu, kuliko nikulembelembe halafu uendelee kupata shida. Uwe makini. Mama mwenzako utauliza kwa Bwana kwa habari ya shida yako? Muulize tena, utauliza sababu hiyo ni nini? Kwa nini uko hapo muda mrefu? Wengine mko hapo mshawasema watumishi wa Mungu vibaya, mshawasengenya we, halafu muda huo unamsengenya yeye anasema baba namuinua Juli mbele za uso wako, halafu Juli yeye mchungaji anafanya sasa hivi Mungu namleta Juli, anasema Juli yanakuwa risasi. Unajua wokovu hamjui tu. Hamjui tu sheria ya ufalme huu. Sheria ya ufalme huu ni kweli, sio hivi. Ila watu wako humu lakini hivi hivi hakunaga matokeo. Mama mwenzako badilisha mwelekeo. Mwambie tenda kwa busara, kwa sababu kesho yako itategemea leo. Na hilo ndilo neno la Bwana. Sawa kwa miguu yako.